Ambapo kwamba leo kijana anasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno makubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, majina makubwa makubwa, eh? Hayya ala sala, mpaka inamuita njooni katika nini? Katika sala. Lakini kijana anapita wala pikipiki yake anaendesha mbio, kama ni baisikeli anaendesha mbio, yani bimaana, yani ni kana kwamba hana habari na nini, hana habari na yale mazungumzo ambayo kama anazungumza. Wa rajulun qalbuhu muallaqu bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umeshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye kwamba yeye yuko karibu na msikiti, mtu ambaye kwamba ameshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana hataki kuiwacha. Tuweze kupenda nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio ilikuwa makazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda wake mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na keti msikitini, alikuwa anasoma Qur'ani msikitini, alikuwa analeta dhikri msikitini. Lakini leo sisi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeifanya ni mahame. Tunaonekana msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna wengine ambao kwamba leo Idi mpaka Idi. Kuna wengine ambao kwamba sherehe zikiwa msikitini utamuona msikitini, lakini siku zingine hauwezi kumuona msikitini. Wa rajulun qalbuhu muallaqu fil masajid, kimo mtu ambao kwamba moyo wake umeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, idha raaitu rajula ya'tadilu al-masajid fashhadu lahu al-iman, utakapomuona mtu ameshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshuhudie yule mtu ana imani. Utakapomuona mtu kila wakati anakimbia katika msikiti, kila wakati yuko karibu na msikiti, kila wakati shughuli zake msikitini, basi mshuhudie mtu huyu ana nini? Ana imani. Anatuambia haya si maneno yangu, anatuambia nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akazungumzia mtu mwingine ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warajulani tahabba fillah, watu wawili ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapendana kwa ajili ya Allah, wako pamoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio wao wanapendana kwa mambo yao ya kidunia tu, wanapendana lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafaa sisi tupendane kilillah, tusipendane kwa mambo ya dunia tu, tupendane kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtama alayhi, wanakusanyika kwa ajili ya Allah.